Yesu Kristo, tunasema hakuna usioweza. Neema yako na upako wako na nguvu zako zikatuatamie na kutufunika siku hii ya leo tunapoenda kusikiza ujumbe wa neno lako, likatupe mwangaza, likatupe njia. You are a good God, my Lord. You are a good God, my Lord. Sema na mioyo yetu, ishara na miujiza ikapatane pamoja na sisi. Amen. Toke. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 7 mpaka wa 11. Tuendelee na somo letu linalosema kurudisha kilichoondolewa, ni kuhusiana na baraka zilizoko nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 7.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtafurahi katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufuata mambo yote tufanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapotolea, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo miongoni mwenu, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Ukiangalia hapa kwenye hii mistari, maandiko yanasema na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Sasa kikawaida tukiwa tusome kwa mbele kuja nyuma. Sasa leo tuanzie nyuma kwenda mbele. Anasema alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Ina maana hii ni kauli ambayo inaonyesha kwamba ahead of them, mbele yao kuna baraka za Mungu. Na hizo baraka za Mungu ambazo ziko mbele yao zinahusisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Zinahusisha, kumbuka, baraka yoyote ya Mungu it has to start from home. Lazima ianzie nyumbani. Baraka yoyote ile ya Mungu lazima ianzie nyumbani. Na tunapozungumza baraka, tunazungumza kwa habari ya nguvu ya asili ya kimungu inayomwezesha mtu kupata upenyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana kuna tofauti kati ya kufanikiwa, kuna tofauti ya aliyefanikiwa na aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukawa una juhudi na ukafanikiwa, lakini usiwe na baraka. Kwa hiyo na mwenye juhudi halafu ana baraka za nyumbani kwao katika kile ambacho Mungu amekitengeneza kwa ajili ya hiyo nyumba, au watu wanauonaga sana mkono wa Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maandiko yanavyosema alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Sasa huyu anabarikiwa na Bwana alivyokubarikia, maana yake ndani yake kuna baraka. Lakini ili hizo baraka alizobarikiwa na Mungu, yeye na nyumba yake waweze kuzishika kwenye mikono yao, hawawezi wakaziona wakiwa kwenye eneo waliopo. Baraka yoyote inategemea na eneo uliopo. Mwambie jirani yako, baraka yoyote inategemea uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, baraka yoyote inategemea uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama baraka inategemea uko wapi, maana yake eneo ambalo umekaa au katika eneo ambalo upo ndipo kuna channel, ndipo kuna njia ya baraka zako kupitishwa. Kusoma maandiko anasema, na huko mtakula mbele za Bwana. Na huko maana yake sipo walipo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sipo walipo sasa. Maandiko yanasema, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayoyatia mikono yenu, nini na nyumbani mwenu. Maana yake maandiko yanasema hapa mlipo, eneo hili mlipo, hamwezi mkaona baraka, lakini kuna eneo ambalo mkienda huko kuna baraka ambazo zitakaa kwenye mikono yenu, nanyi mtazifurahia hizo baraka ambazo zitakuwepo kwenye mikono yenu. Tabia mojawapo ya baraka za Mungu, baraka za Mungu siku zote hazichangamani na huzuni. Maandiko yanasema baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Maana yake hawa Israel kuna eneo ambalo wapo, na katika eneo ambalo wapo kuna baraka za Mungu hawawezi wakaziona wala hawawezi wakafurahia. Lakini hizo baraka ambazo zinazungumzwa hapa ni baraka ambazo ziko nyumbani na ni baraka ambazo lazima zikae kwenye mikono. I pray for you. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, ukazifurahie baraka ambazo zitakaa katika mikono yako, sio ambazo zitahama kwenye mikono yako. Maandiko yanasema huko, maana yake sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najiulizaga, right, babangu angebaki kijijini, nisingezaliwa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Nisingezaliwa wapi? Nisingezaliwa wapi? Nisingezaliwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa baba yangu kukaa kule kijijini, akaona ya kwamba pale alipokaa hawezi akafurahia. Alafu Mungu akamtumia kaka yake atoke kijijini aende Dar es Salaam. Ni baraka ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laiti angebaki kule, hata kama ningezaliwa ningekuwa nimezaliwa wapi? Kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi anayezaliwa village hawezi kutoboa, hapana. Ila sawasawa na njia za baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako, kuna baraka kwa mtu haziwezi zikakaa akiwepo kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, hakuna watu waliochota baraka nyingi za Afrika kama white people, kama wazungu. Kwa sababu ukiangalia most of the churches, makanisa mengi vijijini na mijini yamejengwa na wazungu. Kwa hiyo as long as wamejenga na msalaba ukawepo, Mungu anapobariki watu lazima aanze na wale ambao walijenga wakaiweka ile kazi. Kumbuka kuna baraka ya madhabahuni, Bwana Yesu asifiwe, na kuna baraka iliyoko ndani ya hema, na kuna baraka ambayo Mungu huamua kuipitisha kupitia kuhani anayemsimamisha mahali palipobomoka. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya hawa watu, hawa watu hawakutakiwa kuwepo pale ambako walikuwepo. Kwa hiyo hawa watu furaha ya wao kushika vitu vikashikika kwenye mikono yao, ni walitakiwa wahame eneo ambalo walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Eneo uliopo linaweza likatengeneza njia za baraka zako au likaua baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kuhubiri mahali fulani kijijini, interior kabisa. Katika hilo eneo kuna nyumba moja, yani miti yote imekauka, na ilikuwa ni kipindi cha mvua, kote kumekauka. Alafu nikauliza nilikuwa naye mwenyeji mmoja, akaniambia, ile nyumba sio kuisogelea mtumishi. Kwa nini? Ile nyumba damu nyingi sana ilimwagika toka enzi na enzi. Kwa hiyo ndio maana ile nyumba tunaitaga nyumba iliyolaanika. Na watu wote wanaozaliwa katika hiyo nyumba, hata watoke waende kijiji kingine, ndipo waga wanafanikiwa. Lakini wakikaa hapa kijijini waga hawafanikiwi. Kwa hiyo unaweza ukawa Mungu amekubariki sana na baraka zako zinaanzia nyumbani, na Mungu anakubariki si kwa ajili yako. Mungu anakubariki kwa ajili ya nyumbani kwako, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, na kwa ajili ya kujenga taifa lako. Kwa hiyo hizi hawa wanapoambiwa kule na huko, maana yake pale walipo, hata wafanyaje, hakuna kitakachoshikika kwenye mikono yao. Ndio mimi nakuombea leo, Mungu akafungue hayo macho yako. Mungu akafungue hayo macho yako. Na Mungu akakuhamishe kwenye kila eneo ambalo halipitishi baraka zako. Maandiko yanasema hivi, mstari unaofuata. Kwa hiyo umeelewa, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Mafanikio yanaweza kachangamana na huzuni, lakini si baraka za Mungu. Lakini eneo uliopo linaweza likapitisha baraka au likazuia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilishakaa mimi kwenye nyumba moja. Siku na hama mama mwenye nyumba alilia sana. Kwa nini alilia? Maana toka nilipoingia kwenye ile nyumba, kabla sijaingia, kila siku TANESCO anakuja kurekebisha shoti. Vitu vinaharibika. Lakini toka nilipokaa, mimi nilikuwa nakaa kwenye Sivat Kota. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kachumba kadogo na sebule uchochoro. Unajua kuna sebule uchochoro? Mama zako kuna sebule uchochoro. Kulikuwa kuna kasebule ka uchochoro. Kasebule ambako unaweka tu kwa kochi. Mbona nicheka sasa? Unaweka kwa kochi kamoja. Siku naondoka mama analia. Nini? Toka kuhani amekanyaga kwenye ile nyumba, kuna baraka zilikuwepo.
Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta watu wengi sana miongoni mwetu, Mungu anapowasukuma nenda kajenge, na usipomuuliza Mungu najengaje hapa nyumbani kwetu, unaweza ukastruggle sana. Kwa sababu kuna mtu ukienda kujenga nyumbani kwenu, Bwana Yesu asifiwe, na ile ardhi ya kwenu kama ina changamoto kwenye lile eneo, ile nyumba unaweza usimalize, au uchumi wako ukaanza kukata. Kuna mtu nilikutana naye ofisini kwangu, na ni mchungaji, watoto wake wawili wote wamechanganyikiwa na ana fedha, kwa hiyo alitamani watoto wake wapate the best education. Na katika familia yeye watoto wake, yeye ndo ana uwezo, watoto wake ndo anasoma nje ya nchi. Lakini wote wakifikaga mwaka wa tatu akili zinaruka. Lakini zilianzia wapi? Siku aliamua kwenda kujenga nyumba ya kifahari wapi? Kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo lolote lile ambalo unaenda kujiambatanisha nalo linaweza likabeba baraka au likabeba uharibifu. Mungu anaweza akawa amekupaka mafuta ya biashara, lakini ukaenda kwenye eneo ambalo haliruhusu watu wafurahi. Haijalishi una upako kwa namna gani, haijalishi una neema ya Mungu kwa namna gani. Je, Mungu alikufungua uende kwenye hilo eneo? Kumbuka, kwa tofauti ya kwenda kupanga eneo ufanye biashara na kwa tofauti ya wewe kuwa mmiliki wa hilo eneo. Wewe mpangaji, si jukumu lako kwenda kufukua fukua vilivyoko hapo, havikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisafiri kwenda nchi moja na wenzangu, tukafika safari za Kaisari. Nikamwambia mimi leo nalala sikemei chochote. Akasema mimi namzuka wa kusali kweli kweli, yaani nasikia msukumo wa kusali. Nikamwambia sawa. Mimi nikasema tu Mungu nakushukuru umbali ulionifikisha, nilinde Bwana na salama. We anaomba ile hoteli na miungu ilimtandika, aliumwa. Siku ya pili nikamwambia mbona sasa hatujafanya kitu tuleta tunauguzana. Tukahama location. Tulivyoenda hoteli nyingine, tunaingia tu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka, hawa wanaambiwa kwa habari ya future yao, ya kwamba mbele yao haiko pale walipo, ni lazima watoke hapo ili washike vitu kwenye mikono yao. Ndio maana mimi nakuombea katika jina la Bwana, Mungu akupeleke kwenye eneo lako lililo sahihi, eneo ambalo utafurahia baraka za Mungu, ukazifurahia baraka za Mungu na zikasikike kwenye mikono yako. Kwa hiyo kumbe kubarikiwa ni kitu kimoja na baraka za Mungu kushikika kwenye mikono ya mtu ni kitu kingine. Mstari unaofuata, msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu aonavyo vema machoni pake. Maana yake wanaambiwa mtakapoenda kwenye hilo eneo, msiende na mfumo ulioko kwenye hili eneo mlioko sasa, kwa sababu mfumo ambao Mungu amewatengenezea huko ni tofauti na mfumo ulioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeombea watu wengi ambao kila wanapofika nyakati zao za kubarikiwa ndipo wanaota wako vijijini kwao. Na kishaota yuko kijijini kwao, ule mpango aliokuwa nao wa fedha hautokei tena. Ule mpango aliokuwa nao wa kazi hautokei tena. Ikiwa kuna kitu leo you have to understand ya kwamba eneo lioko linaweza likabeba baraka zako au likazuia. Eneo uliotoka linaweza likabeba baraka zako au likazuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusikia mtu anakuambia ngoja nishuke mtoni nikapunge upepo. Ushawahi kusikia? Location ya mtoni hairuhusu kupunga nini? Lakini wacha niende baharini nikapunge nini?
Maanake tunajua baraka si mojawapo ya baharini ni ukupunga nini. Anasema msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama unavyo vema machoni pake. Mstari wa 9. Kwani hamjafikiria bado katika raha na ulisi akupao Bwana Mungu wako. Maana yake anazungumza kwa habari ya raha. Raha na urisi ambao Mungu ameuachilia. Mungu alipotengeneza nguvu yake ya asili ya kiungu na akaamua kutengeneza mifumo ya baraka kwa kila mtu sawasawa na ile alama nilokuambia siku ya kwanza ya kwamba kila mtu ana alama yake. Mwingine alama yake ya baraka ni kwenye biashara, mwingine alama yake ya baraka ni kwenye kuajiliwa, mwingine alama yake ya baraka ni kwenye kulima, sawasawa na alama ya baraka. Maana yake katika hiyo alama ya baraka, Mungu anachokifanya katika utambulisho huo ni kuhakikisha kuna urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anahakikisha ya kwamba anakupa raha. Sema raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona haufurahii kitu kinachoitwa baraka, wala hakuna raha ya wewe kubarikiwa, wala hakuna anayekuita wewe ni mbarikiwa wa Mungu, jua kuna kitu ambacho kimeondolewa. Ndicho hicho ambacho lazima tukifanyie maombi kirudi katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, nisome mstari wa 10, mtumishi wa Mungu. Mstari wa 10 hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama.
Hem, tusome wote, lakini hebu isome afu isome alafu ipige kimya kimya kwenye moyo wako. Hebu isome, yaani isome mwenyewe, itafakari yani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, lakini mtakapovuka Yordan. Unaweza ukaona? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtakapovuka Yordan, maana yake eneo mlioko sasa halina chochote kile kinachoitwa baraka kwa ajili yenu. Maandiko yanasema, lakini mtakapovuka Yordan na kukaa katika nchi anayowalisisha Bwana Mungu wenu. Maana yake maandiko yanawaambia ili eneo ulioko sasa, ili eneo ulioko sasa si eneo ambalo Mungu amekulisisha kwa ajili ya baraka zako. Ya kwamba katika eneo hili la biashara, ni kweli Mungu amekupa wito wa biashara, lakini location ulioko si sahihi. Mungu kweli amekupa karia fulani, lakini eneo ulioko sio sahihi. Lakini mtakapovuka, maana yake mtakapohama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kile ambacho kitaachiliwa kwenu ni urithi wa Mungu. Mungu ana kawaida ya kumsimamisha mtu mahali sawasawa na kazi aliyoiweka ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila mtu aliyepewa kazi maalum na Mungu, utakuta Mungu mara zote alikuwa anamuhamisha, anamwambia toka kwenye hilo eneo. Hawa wanaambiwa watoke kwenye hilo eneo, na eneo ambalo limebeba baraka zao sio hapo walipo sasa.
Ni kwenye eneo linaloitwa Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Tena maandiko anasema katika nchi, katika ardhi ambayo Mungu amewalisisha. Maana yake hapo ipo mnaweza mkatumia nguvu kubwa sana na matokeo yakawa madogo sana, lakini mko huko mnapoenda. Ndio maana mwanzoni nawaambia huko mtakapoenda mtaenda kufanya tofauti na hapa. Maana yake huko mnapoenda tayari mfumo Mungu amekwisha watengenezea. Maana yake Mungu akiwaangalia, maana yake Mungu anapobariki kwa habari ya ujenzi, kwa habari ya maendeleo, Mungu anategemea aone mkiwa mpo Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapoambiwa ya kwamba lazima mvuke, mtoke hapo mlipo muende Jordan, lakini huko Jordan ambako mtaenda ndipo mahali ambako baraka zenu zipo. Kwa hiyo kama kuna nguvu za giza ambazo zilikuwa zinawafuatilia, lazima hizo nguvu za giza zilikuwa zinahakikisha hawa watu hawapati utayari wa kuondoka hapo walipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nguvu za giza zinapotaka kumfunga mtu kwenye eneo, zitahakikisha zinampa mtu uzito, na huo uzito ambao unampa huyo mtu ni kuhakikisha huyo mtu hatoki kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishahamaga nikaenda kwingine kutafuta maisha. Kwa ninakuhubiria kitu ambacho nimekiexperience. Nilihama nchi nikaenda kutafuta maisha nchi nyingine. I remember nilipokuwa kule nimepauka mambo magumu, naona aibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Naona aibu kurudi, lakini kila nikiomba sauti inaonijia ndani yangu, rudi katika ardhi ya nyumbani kwenu, rudi katika ardhi ya nyumbani kwenu. Maana yake na mimi ndo hao wanaozungumzwa hapa, ya kwamba urithi haukuwa, urithi ulikuwa huku, lakini ndoto nilikuwa nayo nikiwa chuo kikuu, nikishamaliza hapa naondoka. Kwa hiyo graduation yangu ilikuwa Ijumaa, mimi Ijumaa ya wiki iliyofuata nikaondoka. Nimeenda kule, whatever I'm doing, sipati chochote, sipati chochote. Kwa nilirudi kwa mateso sana, nilirudi kwa mateso sana, lakini baraka zangu hazikuwa kule. And I'm sure 100% mpaka leo ningekuwepo kule, kuna neema ya Mungu nisingeiona kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu kama kuhama kwenye eneo ambalo umelizoea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakuambia huu mtaa uliopanga huu ndio unasababisha wewe usijenge nyumba yako. Kwa wewe kuishi kwenye hii nyumba uliopanga, hebu hama kwenye hii nyumba. Unawaza hata nikiwa siko safari, jirani yangu aga anachungulia chumba changu. Unawaza hapa niko kwenye vikundi kama vitatu vya vikoba, nitahama vipi? Kwa Mungu anasema no, location uliopo si sahihi kwako, lakini utakapohama kwenye hili eneo kuna kitu ambacho kitabadilika kwenye maisha yako, ya kwamba hapo sio Yordani yako, hapo sio Yordani yako, ya kwamba kuna Yordani ambayo kumebeba urithi, na ukienda kwenye hiyo Yordani yako kuna vitu ambavyo hauta struggle, ambavyo ni automatically vitakuwa ni push to start. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tofauti ya gari ya kuweka funguo na push to start. Bwana Yesu asifiwe. Funguo ya push to start ikipotea ni shughuli, lakini ile ya funguo kutengeneza Ni very simple, hata gharama zao ni tofauti. Kuna gharama kubwa ya kukaa nje ya eneo lako ya Jordan. Kwa hiyo huyu anaambiwa ya kwamba you have to go back to Jordan, kwa sababu katika Jordan yako ndipo kuna baraka zako ambazo Mungu ameziweka kwako. Na Mungu anawaambia ya kwamba mtakapofika hapo Yordani hakuna adui yoyote atakayewasumbua, nanyi mtakuwa salama. Maana yake hapa mlipo sasa, ukigeuka hivi kuna adui huyu hapa, ukitazama huku kuna adui huyu hapa, na hawa maadui wanapambana kuondoa kile nilichokiweka ndani yenu. Lakini mtakapohama na kwenda Yordani, huko mtakaa salama siku zote. Ni maombi yangu mbele za Bwana, Mungu akuweke kwenye Yordani yako, mahali ambako utakuwa salama, mahali ambako utakuwa salama. Ninajua katika somo hili watu wengi sana watahamishwa kwenye maeneo. Kuna maeneo mengi yatabadilika kwa ajili ya watu. Kuna maeneo mengi sana yataleta baraka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananipa ile ndoto, rudi Tanzania, moyo wangu uligoma. Nikafanye nini? Na hapa nashindia mlo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia go back, huku ulipo sio, rudi katika Yordani yako. Haijalishi kurudi kwako Yordani kuna maumivu, lakini ndipo Yordani yako, ndipo palipo na baraka zako. Ndio maana hapa nawaambia kuna mahali nitapachagua Yordani ambako ni kuna madhabahu yangu, mtakapopeleka sadaka, maana yake kuna eneo Yordani nimeliweka, ndipo itakapokuwa ni madhabahu mtakayokuwa mnaiendea. Kwa hiyo hii ni ishara kwao ya kwamba katika Yordani kuna uhusiano wa Mungu mkubwa na wao katika Yordani. Muulize jirani yako, upo kwenye Yordani yako? Mgeukie tena, mshike mkono, mwambie uko kwenye Yordani yako. Mgeukie tena, mwambie uko kwenye Yordani yako. Mgeukie tena, uko kwenye Yordani yako. Mgeukie tu, uko kwenye Yordani yako. Amekujibu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kati sana nimeanza kuhubiri na safiri sana. Nikaenda kwenye mji mmoja, nchi moja nzuri sana ninayoipenda sana. Yule pastor akaniambia, mtumishi, man of God, remain in my country, remain in this nation. Hapo utabarikiwa sana. Hapo utabarikiwa sana. Akanionyesha benefits. Ananipa nyumba, gari ya kutembelea, na mimi napenda magari, gari ya kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kule watu nahubiria kwa time makagability. Half an hour, 1 hour, shughuli imeisha. Kwa wiki ibada moja, counseling session moja, nao ni ya masaa tu. Nikasema maisha ndo haya. Narudi kusali, moyo wangu unagoma kabisa. Katika ofa kama ile, katika ofa tena sina familia, ni bachelor. Kwa hiyo ni katika ofa kama ile unaanza kabisa ya kwamba yani hivi nilivyorudi maana yake sirudi tena na kushughulikia na working permit. Lakini ndani yangu Mungu ananiuliza, hapa ndipo tulipokubaliana, ndakubariki. Kuna siku baada ya mwezi nikamwambia, we'll talk but let me go back home now. Nikarudi nyumbani. Mpaka leo nipo. Mpaka leo nipo. Mpaka leo nipo. Maandiko anasema iko njia ionekanayo njema sana machoni pa mtu, Hakuna njia inayopoteza watu kama ya eneo. Kama ya eneo. Kama ya eneo. Kama ya eneo. Kwa sababu eneo uliopo au eneo ambalo unatakiwa uwepo lina uhusiano mkubwa sana na wewe. Kuna siku nilikuwa nahubiri Morning Glory Kariakoo. Na ile Morning Glory Kariakoo pale kwenye ile kanisa walikuwa wanajaa wafanya biashara tu wa Kariakoo. Wakinga, Wachaga, wafanya biashara wengi sana. Akaja mfanya biashara mmoja baada ya ibada. Akaniambia, ulichohubiri kimenigusa sana. Niko kwenye wakati mgumu sana. Na nishapata mteja, nimemtajia bei mara tatu amekubali, nimwachie mzigo uliopo na nimwachie hilo eneo, mimi niende mkoa mwingine. Nikamwambia swali la kwanza, hata swali la kiroho tu. Wewe unafikiri huyu mtu anakubali alipe hiyo bei mara tatu? Unafikiri hakuna biashara hapo? Mungu amejibu maombi yangu. Ni maombi niliomba kwa muda mrefu. Nikamwambia hapana. Huyo ni Roho Mtakatifu. Nikamwambia labda huyo ni Roho Mtakafujo. Nikamwambia utakapoondoka hiyo hela yote itamalizika, ila kwenye lile eneo ndipo baraka zako zilipo. Nikamwambia changamoto tu ni wafanyakazi wako wa dukani. Tunaomba hivi, nguvu za giza zikalipuka. Nini alionao dukani ndio changamoto. Kwa hiyo siku zote angalia pressure yoyote iliyoko nyuma yako ni kwa sababu gani. Watu wengi niliosoma kwenye maandiko, ilipofika saa Mungu akitaka kuwabariki, wengi alikuwa anawahamisha. Ndio maana hata ukicheki Ibrahimu, Mungu alimuhamisha akaondoka, akamwambia hama. Mungu angeweza kumbariki kwenye eneo lile lile ambalo baba yake alifia, lakini Mungu alimwambia hama. Maana yake kuna maeneo ambayo ukikaa, kilichopo kwako na katika uzao wako lazima kididimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano wa mwisho. Msimama hapo ulipo. Karabasha. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu location zao, maeneo yao yaliibiwa. Nyosha mkono wako juu. Orabashanda rabasaka. Robo sanda randaya bashanda rabasata. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa ile damu ya Yesu Kristo. Kwa ile damu ya Yesu Kristo. Kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani. Mungu ulifahamu kabisa ya kwamba eneo la msalaba lilitakiwa liwe Golgotha. Ilitakiwa liwe Golgotha, kwa sababu ndio eneo ambalo Daudi aliliweka wakfu kwa kumuua Goliati. Ndio eneo ambalo lilibeba baraka za kile kizazi ambacho Mungu aliamua kukipitisha kutoka katika uzao wa Obedi kwenda kwa Yese. Na mimi niko mbele ya uso wako siku hii leo, ninaishi damu yako ya rehema, ninaishi damu yako ya rehema, ninaishi damu yako ya rehema, ninaishi damu yako ya rehema. Iende kwenye eneo, iende kwenye eneo ambalo e Bwana kuna vya kwangu vimekwama, kuna vya kwangu vimekwama, kuna vya kwangu vimekwama. Ndio maana sivuki, ndio maana sivuki, ndio maana sivuki.
Ndio maana sivuki. Sema naisi damu ya Yesu, naisi damu ya Yesu, naisi damu ya msalaba iende kwenye hayo maeneo, iende kwenye hayo maeneo, iende kwenye hayo maeneo, iende kwenye hayo maeneo yaliyosimamishwa kinyume na mimi ya Bwana. Sema damu yako ya rehema, damu yako ya rehema, damu yako ya rehema, damu yako ya rehema iende kwenye kila eneo, iende kwenye kila eneo ambalo natakiwa nihame, lakini kuna kitu kimenishikilia. Sema damu ya rehema iende kwenye eneo ambalo ninatakiwa nihame, natakiwa nitoke, natakiwa nitoke, lakini nimeshikiliwa hapo. Ile damu ya Yesu, ile damu ya rehema iende kwenye maeneo nayotakiwa kuvuka, lakini nimeshikiliwa hapo, lakini nimeshikiliwa hapo. Sema kwa damu ya Yesu, kule ambako Mungu amepanda, amepatengeneza kwa ajili yangu, lakini kuna nguvu ambayo imenishikilia ili nisivuke. Kuna nguvu ambayo imenishikilia ili nisivuke. Sema kila nilichokipoteza kwenye maeneo tofauti tofauti, kila kilichoharibika kwenye maeneo tofauti tofauti, kila kilichong'olewa kwenye maeneo tofauti tofauti, damu ya Yesu, shughulika na vilivyong'olewa, shughulika na vilivyong'olewa kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Sema kwa ile damu ya msalaba, utambulisho wangu, utambulisho wangu, utambulisho wangu uliopotezwa na eneo, utambulisho wangu uliopotezwa na eneo lolote lile, eneo lolote lile ambalo lilikaa likanishikilia, likazimisha ule mwangaza ulioko ndani yangu kwa kuweka uharibifu, kwa kuweka mateso. Damu ya mwana kondoo, shughulika na hiyo hali leo, shughulika na hiyo hali leo, shughulika na hiyo hali leo kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, nenda kwenye maeneo yaliyo niliyoshikiliwa. Damu ya mwana kondoo, nenda kwenye maeneo niliyoshikiliwa, nenda kwenye maeneo niliyoshikiliwa, nenda kwenye maeneo niliyoshikiliwa, nenda kwenye maeneo niliyoshikiliwa. Sema damu ya mwana kondoo, nenda kwenye maeneo niliyoshikiliwa. Sema damu ya mwana kondoo, nenda kwenye maeneo niliyoshikiliwa. Sema damu ya mwana kondoo. Aipeleke hiyo damu kwenye maeneo waliokushikilia. Ipeleke hiyo damu kwenye eneo lolote lile ambalo wamekushikilia. Ipeleke hiyo damu ya rehema, ipeleke hiyo damu ya rehema, ipeleke hiyo damu ya rehema. Wiki ijayo tutakuwa tunatoka, lakini leo ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu ya rehema kwenye hayo maeneo uliyoshikiliwa, kwenye hayo maeneo uliyoshikiliwa, kwenye hayo maeneo uliyoshikiliwa, kwenye hayo maeneo uliyoshikiliwa, kwenye hayo maeneo uliyoshikiliwa. Ipeleke, ipeleke, iwe ni eneo lolote lile uliowahi kukaa likaharibu baraka zako, iwe ni kwenye eneo lolote lile uliowahi kuishi likaharibu baraka zako, iwe kwenye eneo lolote lile uliowahi kuishi likaharibu baraka zako, liwe kwenye eneo lolote lile uliowahi kuishi Likaharibu baraka zako, iwe kwenye eneo lolote lile uliowahi kuishi, uliowahi kuketi, likaharibu baraka zako. Korobo soko robo saka, ipeleke hiyo damu ya rehema. Yamkini ni kwenye eneo uliosoma shule ya msingi, yamkini kwenye eneo uliosoma sekondari, yamkini ni kwenye eneo uliokaa ukafanya kazi yako kwa mara ya kwanza, ukafanya biashara yako kwa mara ya kwanza. Roko soko robosa rabashakataya korobo sokotaya korobo sokoraba jarabasakata korobo shanda korobo sokotaya koroko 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 rabashangaramando koroko shanda rabasokora korobo shikaramando robosa korobo sakataya mando robosa korobo sakandaya mando robosanda korobo sakataya mandara. Eneo lolote uliyowahi kukaa, eneo lolote uliyowahi kupita, iwe ni eneo la shule, iwe ni eneo la biashara, iwe ni eneo ulikoanza kazi kwa mara ya kwanza, ulikoanzia maisha yako kwa mara ya kwanza, na hilo eneo limekuwa ni sababu ya baraka za nyumbani kwako kutokupita, baraka za nyumbani kwako kutokupita. Roko shanda ramandorobo korobo shanda ramandorobo koroko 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 shanda ramandorobo. Ipeleke hiyo damu ya rehema iende kwenye maeneo ambayo ulishawahi kupita, yakazuia baraka zako, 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 yakazuia baraka zako. Rabababababa rakatoko robo sanda zikorobo sata ya mando korobo sokota ya mando korobo sokota kerikota kaya basoko rabashakataya keriko sanda ya mando korobo sokotaya korobo shanda korobo shanda korobo shanda korobo shanda korobo shanda ketakataka ketakatakaya ketakayaka ketakayaba. Ipeleke hiyo damu ya rehema kwenye eneo lolote ulowahi kuishi, ulowahi kupita, mahali ambako eneo limezuia baraka zako kupitishwa, limezuia baraka za nyumbani kwenu kupitishwa, eneo robo shokotaya, kwa ile damu ya mwana kondoo, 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 kwa ile damu ya mwana kondoo. Hayo maeneo yaliyozuia baraka, hayo maeneo yaliyozuia baraka, hayo maeneo yaliyozuia baraka, leo yatosha. Damu iende kwenye hayo maeneo, damu iende kwenye hayo maeneo. Ipeleke hiyo damu ya rehema, ipeleke hiyo damu ya rehema. Damu imeenda sasa kwenye maeneo mbalimbali yaliyozuia baraka zako, utambulisho wako usiweze kuwepo, usiweze kuwepo, usiweze kuwepo, usiweze kuwepo. Koroko saka ramando kotaya ketakabosa korobosaka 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 korokorobo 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 korobo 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 Korobo, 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 korobo. Hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Koro, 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 koro. Sema kwa damu ya rehema, kila ibada walioinua kwa sadaka, alafu baraka zangu zikazuiliwa kwenye hilo eneo, iwe ni eneo niliyowahi kuishi, iwe eneo ambalo nilikaa, iwe eneo ambalo niko paka sasa, eneo nilioko paka sasa, eneo niliyowahi kuwepo au eneo niliopo paka sasa, ile damu ya mwana kondoo, ile damu ya mwana kondoo, ile damu ya mwana kondoo iharibu hizo ibada zao. Damu ya rehema iende, kila kilichoinuliwa kwenye hayo maeneo. Wameshika utayari wangu, wameshika utayari wangu, wameshika hatua zangu, nashindwa kufanya maamuzi, nashindwa kufanya maamuzi, nashindwa kutoka, nashindwa kutoka. Au waliobeba maamuzi wanashindwa kuyafanya kwa sababu ya eneo kunishikilia. Sema damu ya Yesu iende, iende. Pray, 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 pray. Korobosokotaya manda. Wale watu waliokaa kwenye ofisi moja kwa muda mrefu wanatakiwa wahame, baraka zao ziko kwingine, lakini maamuzi yamezuiliwa, maamuzi yamekamatwa, maamuzi yameshikiliwa. Walioko kwenye ajira, walioko kwenye kazi, walioko kwenye biashara, maeneo yaliyozuiliwa, walioko masomoni, walioko maeneo popote pale, lakini eneo limezuiliwa. Kuna walivyoviinua ambavyo sio sahihi. Damu ya rehema inaenda leo, inaenda kuondoa uhalali, inaenda kuondoa uhalali, inaenda kuondoa uhalali, inaenda kuondoa uhalali. Damu inaenda kuondoa uhalali, damu inaenda kuondoa uhalali, damu inaenda kuondoa uhalali, damu inaenda kuondoa uhalali. Koroboshokotaya, korobosanda, ketaya bosoko, korobosoko raba. Zea, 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 ziaba, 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 zikotoko, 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 zikataya, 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 zikorobobobobobo, Nyosha mikono yako juu. Mungu ananiambia kuna watu wamestruggle sana kwenye maeneo yao ya kazi, na ameleta hili ombi kwa very emergency, na nimeshindwa na kuendelea na somo, lakini baraka zao haziko kwenye location walizoko sasa. I pray in the name of Jesus. Wanaopaswa kufanya maamuzi kwa ajili ya location zao kubadilika, hayo maamuzi yafanyike sasa, yafanyike sasa, yafanyike sasa. Hizo barua zao zilizozuiliwa za kuhamishwa hayo maeneo, kila robosokotakabusa, Robo sikataya basoya. Teya masa. Teya masa. Korobo sakataya. Hizo barua ziachiliwe. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila anayepaswa kufanya maamuzi ya mtu yoyote kuhamishwa eneo, kuhamishwa eneo, kila bosoko taya kwenye hizo karia, kwenye hizo karia, uwepesi uwepo sasa. Hiyo barua ya transfer iachiliwe. Hiyo barua ya transfer iachiliwe. Hiyo barua ya huyo kupandishwa daraja, atoke eneo moja kwenda eneo lingine, hiyo barua iachiliwe. Hiyo barua iachiliwe. Kila aliondolewa kwenye eneo lake ambalo ni sahihi kwake, ninamrudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namrudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamrudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamrudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe.